السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Darasa letu la jana tulikuwa tukielezea jawabu al-mufassal baada ya kuwa tumeeleza jawabu al-mujmal. Darasa letu la jana ilikuwa ni kwenye jawabu al-mufassal. Anasema muallif rahimahullahu ta'ala, wa amma al-jawabu al-mufassal fa inna a'da Allahi lahum i'tiradatun kathira ala dini ar-rusul yasudduna biha an-nas anhu, minha qawluhum nahnu la nushriku billah bal nashhadu an la ilaha bal nashhadu annahu la yakhluqu wa la yarzuqu wa la yanfa'u wa la yadhurru illa Allah wahdahu la sharika lah, wa anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam la yamliku li nafsihi naf'an wa la darra fadlan an Abdul Qadir aw ghayrihi, walakin ana mudhnibun was-salihuna lahum jahun 'inda Allah wa atlubu min Allah bihi. Alif rahimahullahu ta'ala akasema fajawibuhu bima taqaddam wa huwa anna alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muqirruna bima dhakarta muqirruna anna awthanahum la tudabbiru shay'a wa innama aradu al-jaha wash-shafa'ata waqra alayhi ma dhakarahu Allah fi kitabihi wa waddihuhu. Shakasema fa in qala haula'i al-ayatu nazalat fi man ya'budu al-asnama fakayfa taj'aluna as-salihina mithla al-asnam am kayfa taj'aluna al-anbiya'a asnama fajawibuhu bima taqaddam fa innahu idha qarra anna al-kuffara yashhaduna bir-rububiyyati kullaha wa annahum ma aradu mimman qasadu illa ash-shafa'ata walakin arada an yufarriqa bayna fi'lihi wa fi'lihim bima dhakar fadhkur lahu anna al-kuffara minhum man yad'u as-salihin wal asnam wa minhum man yad'u al-awliya alladhina qala Allahu fihim ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim al-wasilata ayyuhum aqrab wa yad'una Isa ibn Maryam wa ummuhu wa qad qala ta'ala mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana yakulani at-ta'am unzur kayfa nubayyinu lahum al-ayati thumma anzur anna yufakun qul ata'buduna min duni Allahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwas samiul alim. Al-aya. Wadhkur lahu qawlahu ta'ala wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil malaikati ahaula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn aktharuhum bihim mu'minun. Wa qawluhu ta'ala wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahayn min duni Allah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta 'allamu al-ghuyub. Faqul lahu arafta anna Allaha kaffara man qasada al-asnama wa kaffara aidan man qasada as-salihin wa qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Haya ndiyo maneno ambayo tuliishia. Maneno haya ndiyo maneno tuliyoishia ndani yake. Katika darasa letu la jana tumeona kwamba katika jawabu lililokuwa ni mufassal kama alivyokuwa anaeleza muallif hapa, kama aljawabu mufassal, anaeleza muallif kwamba mfahamishe ya kwamba maadui wa Allah tabaraka wa taala wana itiradhatun kathira, wana vikwazo, viziwizi vingi, ala dini ar-rusul, katika dini ya mitume, yasuduna biha an-nasa anhu, sawa, wakiwazuia watu kwa kupitia vikwazo hivyo watu wasifikie lengo lao, watu wasifikie dini ya Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema miongoni mwa vikwazo hivyo ambavyo huvitumia ikiwa ni ngao yao, ikiwa ni silaha yao katika kuwachanganya watu wasifuate dini ya Allah, kauluhum, ile kauli yao husema, nahnu la nushrik billah, sisi hatumshirikishi Allah, bal nashhad, bal tunashuhudia, annahu la yakhluqu wala yarzuq, kwamba haumbi wala hatoi riziki, wala yanfa'u wala yadhurru, wala hanufaishi wala hadhuru, illa Allah wahdahu, kwa Allah peke yake, la sharika la, sikuwa na mshiriki. Wa anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam la yamliku li nafsihi naf'an wala dharran, na kwamba Muhammad maana amani ziwe juu lake hamiliki katika nafsi yake manufaa wala madhara. Fadlan an Abdul Qadir au ghairihi, kiacha Abdul Qadir au asiyekuwa Abdul Qadir. Walakin ana mudhnibun wasalihuna lahum jahun inda Allah, lakini wao husema kwamba mimi nina dhambi na naamini kwamba watu wema wana cheo mbele ya Allah, wa atlubu min Allahi bihim, na ninataka cheo na ninataka shafaa kutoka kwa Allah kupitia wao. Jawabu hapa alisema muallif, fajawibuhu bima taqaddam, mjibu kwa majawabu yaliyotangulia. Wa huwa, na miongoni mwa majawabu yaliyotangulia ni kwamba analladhina qatalahum rasulullah, kwamba wale ambao mtume rehma na amani aliwapiga vita, muqirruna bima dhakarta, wanayakiri yale ambayo uliyoyataja wewe. Na akataja kitu gani? Ametaja kitu gani? Ametaja ya kwamba yeye hawaombi wale, sawa, wala yeye hamshirikishi Allah, bimaana hawamshirikishi Allah, na wanashuhudia kwamba Allah ndiyo muumbaji na ndiyo mtoaji wa riziki, sawa, na hakuna anayenufaisha wala anayedhuru isipokuwa Allah peke yake, asikuwa na mshirika, na kwamba Muhammad hamiliki kwa nafsi yake manufaa wala madhara, ukiacha Abdul Qadir na wengineo katika watu wenye kuombwa, katika watu wenye kuabudiwa. Sawa, lakini yeye ana madhambi na watu wema wana cheo mbele ya Allah, naye anatafuta uombezi na cheo kwa Allah tabaraka wa taala kupitia wale watu wema. Jawabu lake ni kama alivyosema hapa muallif kwamba ni lazima utambue wale ambao waliwapiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakiri hayo uliyoyasema, yani haya yaliyotangulia, na wao pia wanayakubali hivyo hivyo. Pia vile vile muqirruna anna awthanahum la tudabbiru shay'an, na wanakiri kwamba masanamu yao hayapangi jambo lolote, hayaendeshi jambo lolote. Wa inna ma aradu aljaha washafaata, isipokuwa wao walikusudia pia cheo na shafaa. Walikusudia cheo na nini? Na shafaa, kama jinsi ambavyo wewe unakusudia cheo na shafaa kwa hao watu wema. Kisha anasema wakra alayhi ma dhakarahu Allah fi kitabi wadhihu, kisha msomee yale aliyotaja Allah tabarak wa taala katika Qur'ani na umwekee wazi, umfanyie tawdhih. Wazi? Asema fa in qal, akisema haula alayat, aya hizi nazalat fi man ya'budu al-asnam, kwamba zimeteremka kwa wale wenye kuabudu masanamu.
Fakaifa tajaluna as-salihina mithla al-asnam, vipi mnafananisha au mnajalia watu wema wawe mfano masanamu? Am kaifa tajaluna al-anbiya asnama, au namna gani nyinyi mnajalia manabii kuwa ni masanamu? Fajawibuhu bima taqaddam, anasema mjibu kwa majawabu yaliyotangulia. Fa innahu idha qarrana al-kuffara yashhaduna birrububiyyati, takapomjibu kwa yaliyotangulia, sawa, utatambua ya kwamba yeye ikiwa anakiri kwamba makafiri wanashuhudia rububia, ay tauhid rububia kulliha yote, wa annahum ma aradu mimman qasadu illa shafa'ata, na kwamba wao hawakukusudia, hawakutaka kwa wale walio wakusudia katika kuwaomba isipokuwa walikusudia shafaa. Walakin arada an yufarriqa baina fi'lihi wa fi'lihim bima dhakar, lakini huyu mshirikina alitaka kutofautisha kati ya kitendo chake na vitendo vya wale washirikina wa enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale maneno aliyosema. Wazi. Asafathkur lahu anna al-kuffara minhum man yad'u as-salihin wal asnam wa minhum man yad'u al-awliya alladhina qala Allahu fihim ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim al-wasilata ayyuhum aqrab, ayyuhum aqrab, ay mithla Isa wa Uzair, mithla Isa wa Uzair, kwamba lakini alitaka kufarikisha, yani kutofautisha kati ya kitendo chake na kitendo cha wale washirikina wa enzi za Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyataja. Mtajie au mkumbushe kwamba makafiri miongoni mwao walikuwa wakiabudia watu wema kipindi hicho, na walikuwa wakiabudia masanamu, na miongoni mwao kuna waliokuwa wakiabudia mawalii ambao Allah amesema kuhusiana na hao, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba, kwamba hao ndio wale ambao wanawaomba wakiwa wanataka kutoka kwa Mola wao. Sawa, hao ndio wale ambao wanaomba wakiwa wanataka kutoka kwa Mola wao wasila, wakiwa wanataka kutoka kwa Mola wao wasila, bimaana alqaraba au alqurb, wanaomba wakiwa wanataka kutoka kwa Mola wao ukaribu. Sawa, ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba. Ndio maana aliposema yad'una yabtaguna ila rabbihim wasilata, kisha akaleta hili neno ayyuhum aqrab. Anasema mufassiruna kwamba neno hili limekuja kutafsiri kwamba maana ya wasila hapa ni ukaribu. Warjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba, na wakiwa wanataka rehma, wanataraji rehma za Allah na wanahofu adhabu za Allah tabaraka wa taala. Jana tulisema kwamba aya hii imeteremka kwa watu waliokuwa wakiwaabudu majini, sawa. Kisha wale majini wakasilimu na wakawa wanamwabudu Allah. Wale waliokuwa wakiwaabudu majini wakaendelea kuyaabudu majini bila kujua kwamba majini tayari yamekwisha silimu, sawa, na yameanza kumwabudu Allah na kumpokesha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ayyuhum aqrab, ni yupi kati ya hawa na wale, yani hawa wenye kuabudu majini na wale majini ambao tayari wameshasilimu, ambao wapo karibu kwa Allah tabaraka wa taala. Sawa? Naam. Anasema wayad'una Isa ibn Maryam wa ummuhu, wakad qala ta'ala, pia walikuwa hawa watu wa zamani walikuwa wakiwaomba miongoni mwa watu wema walio wakiwaomba, walikuwa wakimuomba Isa na mama yake Maryam, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, mal masihu ibn Maryam illa rasulun, hakuwa masihi mtoto wa Maryam isipokuwa ni mtume, ni mjumbe wa Allah. Kad khalat min qablihi ar-rusul, amekwishapita kabla yake mitume. Wa ummuhu siddiqa, na mama yake alikuwa ni mkweli. Wa as-siddiqa mubalaghatun fi as-sidq, ni kule kupitiliza katika ukweli, kwa mipaka katika ukweli. Kana yakulani taama, bimaana Isa na mama yake walikuwa wanakula chakula, na hii ni dalili ya kwamba hawakuwa na sifa ya uungu, bimaana Allah tabaraka wa taala Hali chakula. Sawa? Unzur kaifa nubayyinu lahumul ayati thumma anzur anna yufakun. Anasema Allah tabarak wa taala, angalia namna gani tunavyowabainishia aya zetu, ishara zetu, kisha angalia baada ya kubainishiwa ishara zetu ni namna gani wao wanaiacha haki, bi maana wao wanaipinga haki. Kul atabuduna min dunillah, sema hivi mnamwabudu asiyekuwa Allah tabarak wa taala, ma la yamliku lakum darran wala nafa. Mnamwabudu asiyekuwa Allah tabarak wa taala, yule ambaye asiyemiliki kwenu nyinyi madhara wala manufaa. Wallahu wasamiul alim, na Allah ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Wazi. Kisha akasema wadhkur lahu qawlahu ta'ala, pia mtajie kauli ya Allah tabaraka taala, anasema wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lilmalaika ahaula iyyakum kanu ya'budun. Ya kiyama malaika watawafedhehesha na kuwapinga na kuwakataa wale waliokuwa wakiwaabudu, sababu wao hawakuamrisha kuwaabudu. Allah anasema siku atawafufua wote malaika, majini na binadamu na viumbe wengine, kisha Allah tabaraka taala atawaambia malaika, haula iyyakum kanu ya'budun, hivi hawa ndio ambao waliokuwa wakikuabudu ni nyinyi. Qalu subhanak, ay tanzihun lillah, watasema malaika utakasifu ni wako Allah tabaraka wa taala, anta waliyuna, wewe ndio Mola wetu, min dunihim, kinyume na wao. Bal kanu yaabuduna aljinna, bali wao walikuwa wakiwaabudu majini. Aktharuhum bihim mu'minun, bali wengi wao walikuwa ni wenye kuyaamini hayo majini. Wazi. Hii inaonyesha kwamba wataambiwa kuwa walikuwa wakiabudu majini, sawa, na hata kama walikuwa hawaabudii majini, kwa sababu tu kule kuabudia asiyekuwa Allah tabarak wa taala, ibada ile ilikuwa inatokana na nani? Na wale mashaitani. Yani mashaitani ndio walikuwa wakiwaamrisha wafanye ibada ile. Kwa hiyo unapomwabudu asiyekuwa Allah kwa kuamrishwa na sheitani, basi unahesabika wewe umemwabudu sheitani. Wazi? Naam. Wa qawluhu ta'ala wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryama anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Allah anasema kumbuka atakaposema Allah kumwita Isa, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mtoto wa Maryam, anta qulta linnas, wewe ndiyo uliosema kwa watu, ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, fanyeni mimi na mama yangu kuwa ni miungu miwili kinyume na Allah. Qal subhanak, tutasema Isa alayhi salatu wassalam, takasifu ni wako. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, sikuwa mimi ni mwenye kusema yale ambayo yasiyokuwa haki kwangu kuyasema. In kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa mimi nimesema basi wewe tayari unayajua niliyoyasema. Limadha ta'lamu ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsik, kwa kuwa wewe unajua yaliyomo ndani ya nafsi yangu na mimi sijui yaliyomo ndani ya nafsi yako. Innaka anta allamul ghuyub, kwa wewe ni mjuzi wa mambo ya ghaib. Wazi. Kwa hizi dalili zote hizi zinaonyesha kwamba wale makafiri au washirikina wa enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiabudia watu wema, walikuwa wakiabudia watu wema kama jinsi ambavyo wanavyoabudia watu wema makafiri au washirikina wa sasa hivi. Wazi. Na kule kusema kwamba wale walikuwa wakiabudia masanamu ni maneno yasiyokuwa ya sawasawa, kwa sababu kama jinsi ambavyo walivyokuwa wakiabudia masanamu, lakini pia walikuwa wakiabudia watu wema, walikuwa wakiabudia mitume. Na hivi tumeona katika hizi aya mbili ambazo zilizotangulia. Asema muallif faqul lahum, baada ya kuleta shubha hizo na ukawa umemjibu kwa aya hizi, faqul lahum, mwambie a'rafta anna Allaha kafara man qasada al-asnama, je, hivi unajua kwamba Allah aliwakufurisha watu waliokusudia kuyaabudu masanamu? Wa kafara aidan man qasada as-salihin, lakini pia akawakufurisha wale waliokusudia kuabudu watu wema. Waqatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume rehma na amani ziwe juu lake akawa amewapiga vita wote. Unajua hilo?
Sawa, ni swali. Anasema fa in qala, akisema al-kuffaru yuriduna minhum. Sawa, naweza kujibu katika sampuli hii kwamba al-kuffaru yuriduna minhum, makafiri wanawataka, wanatafuta kwa wao, yani wanatafuta kwa wale masanamu. Sawa, wanatafuta kwa wale masanamu. Wa ana ashhadu anna Allaha huwa an-nafi'u ad-darru al-mudabbir la uridu illa minhu, lakini mimi nashuhudia kwamba Allah ndiye mudabbir, pangaji wa mambo, ndiye mwenye kunufaisha, huwa nafi, ndiye mwenye kunufaisha, ad-dar, ndiye mwenye kudhuru, al-mudabbir, mpangaji wa mambo, la uridu illa minhu, sitaki wala sitafuti manufaa na madhara isipokuwa kwake yeye. Wasalihuna, na hawa watu wema, laisa lahum min al-amri shay'un, mimi ninachoitakidi ni kwamba hawa watu wema hawana jambo lolote kutoka kwa Allah tabaraka wa taala katika manufaa, wala hawana jambo lolote katika madhara. Walakin aqsiduhum, lakini mimi nawakusudia, arju minallahi shafa'atahum, mimi nawakusudia nikiwa nataka kutoka kwa Allah uombezi wao. Nawakusudia nikiwa nataka kutoka kwa Allah uombezi wao. Maana nikiwa nakwenda makaburini kutufu au nikienda makaburini kuwaomba, nakusudia nikiwa nataka kutoka kwa Allah uombezi wao. Ama makafiri wao wanawakusudia wale wale mashaitani wawanufaishe na wale wale mashaitani au masanamu wa wazuru. Naam. Tuko pamoja? Hasa walakin aqsiduhum arju min Allahi shafa'atahum, lakini mimi nakusudia hao nikiwa nataraji kutoka kwa Allah tabaraka wa taala uombezi wao. Lakini tunasema, tunawaambia huyu mtu kwamba shafaat shafaatan, sawa? Shafaat shafaatan, shafaatu manfiya wa shafaat almuthbata, shafaa ambayo iliyokanushwa na shafaa iliyothibitishwa. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala shafaatu manfiya ameikanusha katika kitabu chake akisema fama tanfa'uhum shafaatu ash-shafi'in, kwamba hawa washirikina haitowanufaisha uombezi wa wenye kuomba, hautowanufaisha uombezi wa wenye kuomba, bali shafaa ambayo inayokubalika ni ile shafaa ambayo Allah tabaraka wa taala ameidhinisha na amemridhia yule ambaye anayeombewa kauli yake na ameridhia vitendo vyake. Hii ndiyo shafaa ambayo inayokubalika. Wazi? Kwa anasema faljawabu anna hadha qawlu al-kuffar sawa'un bisawa. Sawa? Kwamba jawabu ni kwamba haya maneno unayosema wewe na maneno ya makafiri ni sawa sawa, kwamba unasema wewe hukusudii wale sawa watu wema kwamba watakunufaisha au watakudhuru, eh? Unakusudia kutoka kwao uombezi kwamba wakuombee kwa Allah tabaraka wa taala. Hivi ndivyo ambavyo na makafiri wa kipindi hicho cha Mtume sallama walikuwa wanakusudia hivyo. Kisha anasema wakra alayhi qawluhu ta'ala, msomee tu huyo kauli ya Allah inayosema walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale ambao wanajalia kinyume na Allah tabaraka wa taala miungu, maana abuduhum, wakisema sisi hatuyaabudu au hatuwaabudu hao illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa sawa watukurubishe kwa Allah tabaraka wa taala. Sisi tunakusudia wao watukurubishe kwa Allah tabaraka wa taala. Wazi? Kwa wanatafuta wasila, watafuta wasila, na wasila haipatikani isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, ya alladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, enyi ambao mlioamini mcheni Allah na mtafute kutoka kwake yeye wasila, ay alqaraba walqurb, ule ukaribu. Mtu anatakiwa ajikurubishe kwa Allah tabaraka wa taala, asijikurubishe kwa jini Wala asijikurubishe kwa mtume, wala asijikurubishe kwa malaika, bali anatakiwa ajikurubishe kwa Allah tabaraka taala. Maana akasema wabtagu ilaihi madha, ilaihi alwasila. Sasa kwa maneno hayo hayo walioyasema kwamba maana abuduhum illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, mwisho wa aya Allah tabaraka wa taala anasema inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar, kwamba hakika Allah tabaraka wa taala hawaongozi wale ambao ni waongo, sawa, lakini ni makafiri. Kwa kauli yao kwamba maana abuduhum illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, Allah tabaraka wa taala amewaita ni makafiri na ni waongo. Allah tabaraka wa taala amewaita ni makafiri na ni waongo. Wazi? Naam. Wa qawluhu ta'ala, ay waqra qawluhu ta'ala, na usome maneno yake Allah tabaraka wa taala anasema wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah, wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah. Mwanzo haya Allah tabaraka wa taala anasema wayabuduna min duni Allahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah, kwamba wanawaabudu wasiyekuwa Allah tabaraka wa taala, wale wasiowadhuru wala wasio wanufaisha, na wanasema kwamba hawa ndiyo waombezi wetu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wasema hawa ndiyo waombezi wetu kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anawajibu kule mwisho aya hii, subhanallahi amma yushrikun, kwamba ametakasika Allah tabaraka wa taala kwa yale ambayo wanayomshirikisha nayo. Ametakasika Allah tabaraka wa taala kwa yale ambayo wanayomshirikisha nayo. Kwa aya ya kwanza na aya ya pili ni miongoni mwa aya ambazo wao huzitumia kama ngao. Sawa, unapokuwa unawaambia matendo yenu ya kishirikina, wanasoma hii aya ya kwanza kwamba walladhina ittakhadhu min duni awliya ma na'budu illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Na wanasoma pia aya ya pili, wayaquluna haula shufa'auna inda Allah. Lakini aya zote hizi Allah tabaraka wa taala anawajibu kwamba wao ni nani? Ni washirikina. Aya zote hizi Allah tabaraka wa taala anawajibu kwamba wao ni washirikina au wao ni makafiri. Naam. Kisha akasema wa'lam anna hadhihi ashubah thalatha, sawa, tambua kwamba hizi shubha tatu hiya akbaru ma indahum, ndiyo shubha kubwa ambazo walizokuwa nazo washirikina, ndiyo shubha kubwa ambazo walizokuwa nazo washirikina. Shubha ya kwanza, shubha gani? Shubha ya kwanza wakisema kwamba sisi tunavyofahamu shirki ni kuabudia masanamu. Ashirk huwa ibadatul asnam. Wazi? Tunafahamu sisi kwamba shirki ni kuabudia nini? Masanamu. Na wale washirikina wa mwanzo, sawa, walikuwa wakiabudia nini? Masanamu. Sisi hatuabudii masanamu isipokuwa tuna waomba watu wema. Sawa? Shubha hii ikawa imejibiwa kwamba maneno yenu haya na maneno ya makafiri ni maneno ya aina moja, na wao pia walikuwa wakiwaomba watu wema na wakiuliza wanasema maana abuduhum illa liyukaribuna ilallahi zulfa. Sawa? Shubha ya pili wanasema wao kwa hao watu wema wanachotafuta wao ni shafaa, wanatafuta uombezi, wanajua kwamba hawadhuru, pia wanajua kwamba hawanufaishi. Sawa? So kwa wanachokitaka wao, wanataka waombe ili wao wawakurubishe kwa Allah tabaraka wa taala.
Ikawa imejibiwa shubha hiyo kwamba shafaa na ukaribu vinatafutwa kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabahu. Kwamba ukaribu, shafaa vyote vinaombwa ni kwa Allah tabaraka wa taala, na hakuna yeyote ambaye atakayeombwa au ambaye atakayetakiwa mtu ajikurubishe naye isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Na kwamba hawa watu ambao waliokuwa wakiwaomba majini, majini yakasilimu yakaanza kumwabudu Allah tabaraka wa taala, sawa, wao walijikuta wamebaki wakiwaomba watu ambao tayari wamesha silimu na wamesha waacha, hawapo tena katika ile itikadi zao. Kwa anasema wa'lam anna hadhihi shubha thalatha hiya akbar ma indahum fa idha arafta anna Allah waddahaha lana, utakapotambua kwamba Allah tabarak wa taala ametuwekea wazi shubha hii, ametuwadhihishia shubha hizi tukazitambua, fi kitabihi, katika kitabu chake, wafahimtaha, na ukawa umefahamu fahaman jayidan, fahamu nzuri, fama ba'daha aisaru minha, fama ba'daha aisaru minha, basi shubha zinazokuja baada ya shubha hizi zitakuwa ni nyepesi kuliko shubha zilizotangulia. Kisha akasema fa in qala ana la a'budu illa Allah, shubha hiyo sawa, akisema kwamba mimi simuabudu isipokuwa Allah. Wa hadha aliltijaa ila salihin, na huko kuelekea hawa watu wema, kuelekea kwa hawa watu wema, aliltijaa ila salihin, kuelekea kwa hawa watu wema, wa duauhum, na kuwaomba hawa watu wema, laisa biibada, sio ibada. Hivi ndivyo ambavyo husema. Fakullahu, husema, mwambie huyo mtu atakayesema hivyo, anta tukiru anna Allah farada alayka ikhlasa alibadati lillahi wa huwa haqqu alayk. Mwambie anta tukiru anna Allah farada alayka ikhlasa alibada lillah, hivi wewe unakiri kwamba Allah amefaradhisha kwako wewe kutakasa ibada zote kwa ajili ya Allah, wa huwa haqquhu alayk, na kwamba hiyo ikhlasi ni haki yako uliyofaradhishiwa wewe juu yako. Sawa. Fa idha qala na'am, akisema ni kweli ndiyo, fakul lahu, mwambie bayin li hadha alladhi furida alayk, nibainishie hii ambayo uliofaradhishiwa, jambo ambalo uliofaradhishiwa wewe, wa huwa ikhlasul ibadati lillahi, nayo ni ikhlas ya kumtakasia Allah ibada yake wahdahu, peke yake, wa huwa haqquhu alayka, ambayo ni haki juu yako, nibainishie. Fa in kana la ya'rifu al-ibadata, ikiwa atakuwa hajui ibada, wala anwaaha, wala hajui aina za hizo ibada, fabayinha lahu biqawlik, mbainishie hiyo ibada kwa neno lako. Qala Allahu ta'ala, bainishie hiyo ibada kwa neno lako, nimwambie Allah tabaraka wa taala amesema, ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu, tadarruan, kwa unyenyekevu, wa khufyatan, na kwa kificho na kwa siri. Muombeni Mola wenu kwa unyenyekevu na kwa siri. Fa idha a'lamtahu bihadha, utakapokuwa umemfahamisha, umemfundisha kwa jambo hili, yani kwa aya hii ambayo uliyomsomea kwamba Allah anasema muombeni Mola wenu tadarruan wa khufya, fakul lahu, mwambie hal alimta hadhihi ibadatan lillah, sababu Allah amesema ud'u rabbakum. Sawa. Je, umetambua kwamba hii ibada ni ya Allah? Umetambua kwamba ibada hii ni kwa ajili ya Allah? Fala budda an yakula laka na'am. Wazi? Lazima atakujibu na kukuambia wewe kwamba ndiyo nimetambua hivyo. Waduau mukhul ibada. Sawa? Na dua ndiyo Ubongo wa nini? Wa ibada. Na hii ni hadithi ambayo isnadi yake ni dhaifu, lakini hadithi ilikuwa isnadi sahihi, wa dua huwa al-ibada. Sawa? Na dua ndiye ibada. Atakaposema hivyo, fakul lahu, mwambie akarata annaha ibadatun lillah, ikiwa kama umetambua kwamba hiyo ni ibada, sawa, na dua ni ibada, hivi unakiri kwamba ni ibada kwa ajili ya Allah, maana anatakiwa kuombwa ni Allah, sawa. Wada'auta Allah laylan wa nahara, na ukamuomba la mruk. Sasa fakullahu, mwambie idha akrat annaha ibadatun lillah, utakapokuwa umekiri kwamba hiyo ni ibada kwa ajili ya Allah, wada'auta Allah laylan wa nahara, na ukawa umemuomba Allah usiku na mchana, khaufan wa tamaa, ukiwa mwenye hofu na matamanio, maana ukiwa una hofu adhabu za Allah na unatamani rehma za Allah. Thumma da'auta fi tilka alhaja nabiyya, lakini pia baada ya hapo ukawa umeomba katika ile ile haja, umemuomba nabii au ghairahu, au asiyekuwa nabii. Hal ashrakta fi ibadati llahi ghaira, je, hivi utakuwa umemshirikisha katika ibada ya Allah mwingine asiyekuwa Allah? Swali hilo limefahamika. Unaendelea kumuuliza, sawa? Atakapokiri kwamba tayari ametambua ibada na ametambua ibada ni kwa ajili ya Allah, muulize idha akrarta annaha ibadatu lillah, utakapokiri kwamba hii ni ibada kwa ajili ya Allah, wadauta Allah laylan wa nahara, kisha ukawa unamwomba Allah usiku na mchana, khaufan wa tamaa, thumma da'auta fi tilka alhajati nabiyya, kisha katika haja ile ile ukamuomba nani? Mtume, au ghairahu, au asiyekuwa mtume. Hala sharakta fi ibadati llahi ghaira, hivi je umemuomba hivi hapo utakuwa umemshirikisha katika ibada ya Allah asiyekuwa Allah? Mathalan, kuna watu katika dua zao wanamuomba Allah tabaraka wa taala awaponye kutokana na maradhi waliokuwa nayo, wazi. Lakini wakati ule ule wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, sawa, wanawaamrisha wachinje kwa ajili ya sheitan ili waweze kupona, sawa. Wanawaamrisha watambikie matambiko, kufanya mambo kadha wa kadha kwa mashaitani ili waweze kupona. Je, ikiwa unajua ibada ile uliyokuwa ukiifanya ya kumwomba Allah siku na mchana ni ibada, kisha ukaenda kufanya tambiko huku, sawa, je, utakuwa umemshirikisha katika ibada yake Allah tabaraka wa taala mtu mwingine? Jibu lake ni utakuwa mshirikisha, eh? Naam. Anasema fala budda an yaqula na'am, ni lazima aseme ndiyo, hapo nimemshirikisha. Fakullahu, sasa mwambie, fa idha alimta biqauli llahi ta'ala, utakapotambua kwa kauli ya Allah tabaraka wa taala, fasalli li rabbika wanhar, sawa, kwamba Allah anasema inna atainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar, hakika tumekupa wewe Muhammad khairi nyingi. Sasa unatakiwa uswali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya nini? Ya nani? Ya Mola wako. Swala ni ibada, sio ibada? Kuchinja ni ibada, sio ibada? Ni ibada. Anasema ata'ata Allah, na ukamtii Allah, wa naharta lahu, sawa, na ukachinja kwa ajili yake yeye Allah. Hal hadha ibadatun? Sali, je, hii uliofanya kumtii Allah kwa hii amri iliyokuja fasalli rabbika wanhar, je, ni ibada? Fala budda an yakula na'am, ni lazima atasema ndiyo. Fakul lahu, asema mwambie, fa idha naharta limakhluqin, sawa. Sasa ikiwa utachinja kwa ajili ya kiumbe, shetani limepanda akakwambia inabidi ulete kuku nyeupe au ulete jogoo mwekundu au ulete kuku mweusi au mbuzi mweusi, mbuzi mweupe au kondoo wa hakadha, sawa.
Tumchinje ili tuweze kufanya mambo. Ukiingiza kipe ziwani uweze kuleta dagaa nyingi, ukiingiza daladala barabarani uweze kupata wateja wengi, wa hakadha, na mfano wa hayo. Tuko pamoja? Anasema fakullahu idha naharta limakhluqi, utakapochinja kwa ajili ya kiumbe, nabii au jini, sawa, chinje kwa ajili ya jini au ghairihim, au wasiokuwa hawa. Hal ashrakta fi hadhihi alibadati ghaira Allah, hivi je utakuwa umemshirikisha katika hii ibada ya kuchinja asiyekuwa Allah? Sawa. Anasema fala budda an yuqirra, ni lazima akiri. Wa yaqulu na'am. Naam nini? Nini? Nimshirikisha katika ibada hii asiyekuwa Allah. Wa kullahu aidha, asema pia mwambie almushrikuna, washirikina, alladhina nazala fihimul Qur'an, ambao imeshuka kwa wao Qur'an. Hal kanu yaabuduna almalaikata wasalihin, hivi walikuwa wakiabudu malaika na watu wema, walata na akina Lata wa ghairi dhalik, na wasiokuwa hao. Sawa. Fala budda an yakula na'am, lazima aseme ndiyo. Fakullahu, mwambie wa hal kanat ibadatuhum iyyahum illa fi du'a'i wadh-dhabhi wal-iltija'i wa nahwi dhalik, hivi hal kanat ibadatuhum, hivi zilikuwa ibada zao iyahum, za kuwaabudu hao waliotajwa hapo nyuma, illa fi du'a'i, isipokuwa katika dua, maana walikuwa wakiwaomba, wadhabhi, na kuchinja, maana walikuwa wakichinja kwa ajili yao, waliltijai, na kujikinga, bimaana kuwaelekea na kujikinga kwa wao, wa nahwi dhalik, na mfano wa hao. Utatoka nje hapo? Huwezi ukatoka nje hapo, maana ibada zao washirikina kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada zao walikuwa waabudu malaika na watu wema na Lata na wengineo kwa kuchinja kwa ajili yao na kuwaomba na kujikinga kwa wao. Wazi, wakipata matatizo wanakwenda kuomba ili waweze kuwaondolea matatizo yao. Wanachinja, sawa, wakijikurubisha kwa wao ili Allah tabaraka wa taala awaondolee matatizo yao au ili matatizo yao yaondoke. Wazi? Anasema wa illa, na kama si hivyo, fahum muqirruna, sawa, basi wao watakuwa wanakiri annahum abiduhu wa tahta qahrihi wa anna Allah huwa alladhi yudabbiru al-amr. Wao watakuwa wanakiri kwamba wale akina Lata na Uzza na Manata, wale malaika waliokuwa wakiombwa na mitume waliokuwa wakiombwa, wao walikuwa wakikiri kwamba hawa ni waja wa Allah na wako chini ya nguvu za Allah, maana Allah ana uwezo juu yao. Yani wale washirikina pamoja na kuwaomba, pamoja na kuchinja kwa ajili yao na kujikinga kwao, wao walikuwa wanakiri kwamba wale ni waja wa Allah na Allah na wako chini ya nguvu za Allah. Wa anna Allah huwa alladhi yudabbiru al-amra, na walikuwa wakikiri kwamba Allah ndiye mpangaji wa mambo, mwendeshaji wa mambo. Walakin da'awhum, lakini waliwaomba. Waltaja'u ilaihim liljahi washafa'a, na walielekea kwa wao kwa ajili ya nini? Ya cheo na shafaa. Waliwaelekea ili waweze kupata yale waliokuwa wakiyataka kwa ajili ya cheo na waweze kupata uombezi kwa Allah tabaraka wa taala. Wa hadha dhahirun jidda. Sheikh anasema mwisho kwamba jambo hili lipo wazi sana. Jambo hili lipo wazi sana. Wazi? Tuishie hapo. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.